Mei 24, 2022 nilishuka katika basi linalotokea mji wa serikali jijini Dodoma kuelekea nyumbani kwangu. Nilipiga hatua kadhaa, mara nikasikia kishindo nyuma yangu, nikageuka kuona kulikoni. Nilimwona mama mmoja wa makamo nyuma yangu aliyevalia blouse nyeupe, kanga nyekundu, viatu aina raba, akiwa amesuka nne kichwa, akitembea kwa kunifuata namna ninavyotembea. Nilipogeuka akanisalimu kwa Kigogo, "Nianyenyi." Nikajibu misaa. Akaniambia kwa Kiswahili, "Nimependa hatua zako unavyotembea kwa mwendo wa haraka." MwAnA kwetu nikastaajabu moyoni, kisha nikacheka. Mama kausudu miondoko ya MwAnA kwetu. Nikasema moyoni, mama, hii miondoko hauiwezi, hizi ni frequency nyingine kabisa. Frequency hizi ni za kina Julius Kambarage.
The people sing and dance at There's always just a chance at for you to
Haya ninasema moyoni tu, kisha nikamjibu, sawa mama, hakuna neno. Nikamuuliza, mama, wewe unakwenda wapi? Akanijibu kuwa yeye anakwenda Chamwino Sekondari, ana binti yake anasoma kidato cha kwanza na yu mgonjwa anakwenda kumuona.
Yes, you can sing and dance and love and feel at
Msikilizaji wangu, nakuomba nikwambie kitu. MwAnA kwetu, kwa namna nilivyo, Wagogo ni kabila la mama yangu. Huwa hata wanawake wa Kigogo nikikutana nao huwa si watanii hata mara moja. Nawapa heshima zao za umama bila ya wao wenyewe kufahamu. Mara zote huwa sivuki mipaka hata ya utani nao.
The people sing and dance at There's always just a chance at for you to find romance at Jabulani. You can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at
Kiongoni mama huyu anakwenda kumuona bintiye, nikampa pole, akanijibu asante. Nikamuuliza, mbona muda huu ni jioni, kwa nini haukudamka mapema? Mama huyu akajibu kuwa yeye anaishi Ihumwa na kazi yake kubwa ni mkulima wa mboga mboga. Kwa hiyo hudamka asubuhi sana, huenda bustanini kwake kumwagilia. Kwa hiyo atoke huko arudi nyumbani kwake apike, alafu anapomaliza ndipo safari ya kwa ndugu, majirani na kwa wagonjwa zinaanza. Nikampa hongera kwa kazi, akajibu asante. Nikamuuliza, sasa mbona unakwenda mwenyewe mzee, umemwacha wapi? Mama huyo ambaye alinifahamisha jina lake anaitwa Abdara Rehema akanijibu kuwa mumewe ni bingwa wa ujimbi, yani pombe, na muda huo hawezi kumkamata kabisa, maana yupo ulevini. Saa hizi ni mida yake ya kupepesuka tu hadi saa 4 usiku ndipo urudi nyumbani.
Hiyo utakoma wewe. Pombe haitaki papara, kunywa kiasi chako ukalale. Pesa ni za kwako mwenyewe, unazitumikia kwa jasho lako. Kwa nini jambo la starehe kwako ligeuke upate mateso? Oh, pombe wengi tunaipenda, wake kwa waume wengi twanywa pombe, lakini tusipoangalia inaweza kuvunja heshima yetu. Kweli pombe ina madhara kwa wale wasiojua maana yake. Haifai kuinywa kwa papara, utakuja kujuta matokeo yake.
Ajali nyingi zimetokea, nyingi kati ya hizo sababu ya pombe. Watu kufika kupigana mpaka kuuana sababu ya pombe. Ukitukia mtu uko gerezani, umekwisha fungwa sababu ya pombe. Unaweza wachana na mkeo kwa tabia yako ulewapo pombe. Enyi vijana wenzangu, mimi nawahusia tunywe pole pole, pamoja na wazee wangu tujiangalie, pombe ni hatari. Ndugu zangu, enyi wanywaji, kumbukeni siku zote, pombe siyo chai.
Umealikwa kwenye pati kwa heshima na taadhima, unarudi shati begani, na viatu mkononi.
Ndugu zangu, enyi wanywaji, kumbukeni siku zote, pombe siyo chai.
Umealikwa kwenye pati kwa heshima na taadhima, unarudi shati begani, na viatu mkononi.
Ndugu zangu, enyi wanywaji, kumbukeni siku zote, pombe siyo chai.
Tulikaa na mwenzetu hatuna hili na lile, alipolewa katoa siri, mesuti kazima.
Ndugu zangu, enyi wanywaji, kumbukeni siku zote, pombe siyo chai.
Tulikaa na mwenzetu hatuna hili na lile, alipolewa katoa siri, mesuti kazima.
Ndugu zangu, enyi wanywaji, kumbukeni siku zote, pombe siyo chai.
Unapoanza kulewa pombe huachi mpaka udondoke, uokotwe na watoto, unarudishwa nyumbani nyaka nyaka.
Ndugu zangu, enyi wanywaji, kumbukeni siku zote, pombe siyo chai.
Unapoanza kulewa pombe huachi mpaka udondoke, uokotwe na watoto, unarudishwa nyumbani hoi.
Ndugu zangu, enyi wanywaji, kumbukeni siku zote, pombe siyo chai.
Wakati mama huyu anasema haya, alikuwa akiigiza kupepesuka, anaongea kwa vitendo sana. Mama huyu nikampenda namna, maana ni watu wachache ambao huongea kwa maneno na vitendo kwa sambamba. Hiyo ni karama. Wapo ambao ni wasanii wa muziki, kwaya za kanisa, ngoma za asili. Kama mtu alianza kucheza hizo kwaya mapema, kuimba kwa vitendo kunaweza kuhamia hata katika kuongea kwa vitendo.
Pombe si chai, pombe si chai, pombe si chai, pombe si chai.
Nikuulize msikilizaji wangu, wewe unapoongea unaongea kwa vitendo? Natambua jibu lako unalo na umeshakutana na mtu, au je, umeshakutana na mtu ambaye hamalizi sentensi baada ya kuongea kuichanganya na vitendo? Najua na hili jibu nalo. Mama huyu akaniuliza, na wewe huko unakwenda wapi? Nikamjibu kuwa nakwenda nyumbani kwangu mama. Mama huyu akawa anasema, baba, mimi nashika sana dini yangu sana sana, lakini wanaume wa kwetu dini inawashinda kabisa kwa mambo makubwa mawili, nayo ni wadala, yani wanawake, na ujimbi, yani pombe tu. Hiyo ndiyo misalaba ya wanaume wa Kigogo. Mimi baba nashika dini yangu sana.
Every morning to please my people with African beer.
Nikamwambia mama huyu kuwa muombee rehema zimtembelee mumeo ili na aweze kuepukana na mambo hayo mawili. Akajibu kuwa anafanya hivyo kila siku. Mie njiani watu wanashangaa, huyu jirani, yani mwanakwetu, huyu mwanamke anayeongea naye kampata wapi? Wanasema kwa kuniteta kwa Kigogo, jirani kapata mdala. Kigogo ni lugha ya mama, naisikia vizuri, japokuwa kuongea iko bahati nasibu. Huyu mama niliye naye kando ananiambia majirani zako wanasema jirani yao leo amepata demu. Nikamwambia mama huyu kuwa hata wewe na mumeo unaweza kudhani mumeo kila wakati yeye yuna wadala kule baa, kumbe hamna lolote. Saa zingine mambo kama haya. Mama huyu akasema kweli baba? Nikamjibu ndio. Nikamwambia ndio kabisa. Kisha mama huyu akasema wanaume wa Kigogo wanakwenda kwenye ujimbi huko huko, wanakutana na wadala, wanakunywa nao pombe, hapo hapo na mambo mengine yanamaliza huko huko. Na sio tuliobaki nyumbani, mambo ya kwetu hayapo tena. Mimi baba nyumbani, kanisani, mazoezi ya kwaya kanisani, bustanini na kutembelea ndugu kama hivi. Nikamwambia mama huyu hongera sana. Kisha akaongeza maneno haya, sasa hao wanawake wenyewe wa baa wangekuwa mabinti wadogo. Ah, wapi wazee wenzetu, wanaume mnahangaika na nini? Nikamuuliza kweli mama? Akanijibu kweli baba. Sasa sijui kwetu wamekosa nini. Nikacheka, alafu nikamwambia mama, kipo walichokosa, maana hao wazee wenzako ndio wanaojua kupika vizuri kuliko hata mabinti wadogo wadogo. Yatathmini mapishi yako, kisha usiwe unamsema sana ukiwa naye. Punguza maneno, kuwa mtu wa vitendo, pengine anakimbia gubu. Wao wanajua kupika na kuunga vizuri. Sasa wewe pengine nyumbani kwako wapika chuku chuku chuku. Nilimuuma sikio mama huyu. Mama huyu akacheka sana, kisha akasema mtu akijitokea katika pombe zake, hata upike na uunge na karanga na samli au na nazi, unafikiri ataweza kula? Nikacheka sana, kisha mama huyu akaendelea kusema hata kutambua kama chakula kinanoga hawezi tambua. Raha ya kula mtu awe hajalewa, atajilamba hadi vidole, alisema mdada Rehema. Nikacheka sana, nikamwaga mama huyu, nami nikachepuka njia ya kuelekea nyumbani kwangu na mdada Rehema kuelekea shule ya sekondari Chamwino kumuona binti mgonjwa.
Mandoma die mandoma luri. Extra musica ya lelo. Ya lelo yo. Extra musica ya lelo. La différence. Extra musica ya lelo yo. Mama mama mama.
Azonga napesi nimero ya telefone mpo abenga, abengi te, natikali se likombe ombe yambelanga.
Nini nazonga ekasilelo te bolingo silisi ngai nzoto fetile sana
Papa.
matakuwa matanzaki esaka mpona nzala yengangalia songa papa na we papa.
Papa elelo nazala nanga ata nyama mpo natika kolela.
Bolingo ya bato ebale ya
Pinzoli yokanaki ngai kokana Julien Sorel papa na Anse lelo yo profite na erreur moke nasali mpo yo mboyanga.
Toyokanaka kweti mokolimbisa moninga boni yo boy kolimbisa.
MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Kikubwa ni malalamiko ya Mdala Rehema juu ya wanaume wa Kigogo ambao ni wajomba MwAnA kWeTu kuwa wanapenda pombe na wanawake. Wajomba zangu, pigeni katika hilo, kisha kama lipo la kufanyia kazi basi lifanyiwe kazi. Mdala Rehema siku ya leo ameunguza picha. Mdala Rehema anasema ujibi na wadala wao ni msalaba wa wanaume wa Kigogo. Je, huo ni msalaba wa wanaume Tanzania? MwAnA kWeTu upo? Kumbuka msalaba wa wanaume wa Kigogo. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Je suis resté seul, aïe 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 zéro.
Congo.